إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع والضلالات والنار. معاشر المسلمين، kama ilivyotangazwa ya kuwa muhadhara wetu wa leo utaangazia chini ya unwan maana shahadati anna Muhammadan Rasulullah, maana ya kushuhudia ya kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume na ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika Waislamu wanatamka shahada hizi mbili, shahadat an la ilaha illa Allah, kadhalika shahadat anna Muhammadan Rasulullah. Lakini utakapowauliza ma maana shahadat an la ilaha illa Allah, la yadrun, hawajui. Au ma maana shahadati anna Muhammadan Rasulullah, kadhalika hawajui. Na ndio maana utakuta wengi katika Waislamu ni wenye kuvunja maana inayobebwa na la ilaha illa Allah, kadhalika wanavunja maana iliyobebwa na shahadat anna Muhammadan Rasulullah. Fatajid ba'dahum yaquluna la ilaha illa Allah وفي نفس الوقت يدعون غير الله ويذبحون لغير الله ويتوكلون على غير الله، وهكذا يستغيثون بغير الله سبحانه وتعالى. Tawakuta baadhi yao wanatamka mara kwa mara la ilaha illa Allah, na maana yake ni hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kutojua ile maana iliyobebwa na kalima ya la ilaha illa Allah, utawakuta ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wenye kumchinjia asiyekuwa Allah, ni wenye kumtegemea asiyekuwa Allah, ni wenye kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika ibada nyinginezo wakawa ni wenye kuzipeleka Kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma sababu fi dhalik? Aljawab: adamu ma'rifatihim likalimati at-tauhid. Ni jambo gani lililowapelekea wao kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, na wao usiku na mchana wanasema la ilaha illa Allah? Jawabu ni kutojua kwao na kutojishughulisha na suala zima la kusoma maana ya la ilaha illa Allah. Wa hakadha ikhwani fillah, vile vile wenye kumkhalifu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakaleta mambo ambayo kwamba hayako katika dini aliyokuja nayo Mtume wetu alayhi salatu wassalam, hali ya kuwa wao wanadai kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kudai kwao kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam, na huenda wakawa ni wakweli, lakini uhalisia wa matendo yao ni kinyume ya yale walioyadai. Sababu adamu ma'rifatihim lima tarattabat ala hadhihi alkalima au ala hadhihi alibara, shahadatu anna Muhammadar rasulullah. Sababu iliyowapelekea wao kuanguka katika bid'a, kuingia katika khurafat na khuzabalat, ni kutojua maana iliyobebwa na ibara ya shahadat anna Muhammadar rasulullah. Kwa hiyo leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaangazia kwa mukhtasar na kwa uwezo atakaotuwezesha Mola wetu Jalla wa Ala maana ya shahadat anna Muhammadar rasulullah. Tarjama ya hii ibara, ndugu zanguni Waislamu, Allah kuhifadhini, tarjama yake kwa Kiswahili ambayo mara nyingi tunawafasiria wale wanaoingia katika dini ya Kiislamu pindi tutakapowaamrisha waseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, maana yake ni kuwa yashuhudia huyu mwanadamu ya kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume na ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashhadu an la ilaha illa Allah, na shuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na kadhalika na shuhudia ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, alladhi arsalahu Allah ila jami'i thaqalain, mtume ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma kwa wanadamu na kadhalika majini. Naam, kama qala rabbuna jalla wa ala fi kitabihi alkarim, kama alivyosema Mola wetu subhanahu katika kitabu chake, wama arsalnaka illa kaffatan, tumetumilizwa kwa waja wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwemo majini na kadhalika wanadamu. Hii ndiyo tarjama ya maana au ya ibara ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ni lazima uamini ya kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume wa Allah tabaraka wa taala na ni mtume wa mwisho, kama alivyosema yeye Mtume alayhi salatu wassalam, la nabiyya ba'di, hakuna mtume atakayekuja baada yangu mimi. Na kadhalika ni wajibu kwa mwanadamu kuamini kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Allah amemtumiliza kwa majini na wanadamu. Sasa tuje katika kipengele cha pili ambacho Ndicho madhumuni ya muhadhara wetu wa leo. Ma hiya al-umur allati tashmal wa tatadamman hadhihi al-ibara, ala wa hiya shahadat anna Muhammadar Rasulullah. Ni mambo gani yanayokusanywa na kadhalika mambo gani yanayoingia ndani ya hii ibara ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mambo ambayo kwamba ni wajibu kwa kila mwanadamu Muislamu wa kiume au wa kike, ambaye ni mtumwa kadhalika aliyeachwa huru, kuelewa mambo yaliyobebwa na hii kalima, mambo yaliyokusanywa na hii ibara, ili ayafanyie kazi baada ya kuyasoma na kuyafahamu, kwa sababu ni mambo mazito ibadallah yanayobebwa na shahadat anna Muhammadar Rasulullah. Na yale yote mnayoyaona kutokana na kumkhalifu Mtume alayhi salatu wassalam na kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala na kupunguza au kuzidisha na mengineo, ni kutokana na ufahamu mbovu au kutofahamu kabisa maana iliyobebwa na shahadat anna Muhammadar Rasulullah. Fayaqulu alulama qadiman wa hadithan, salafan wa khalafan, wasema maulama wakielezea maana ya shahadat anna Muhammadar Rasulullah, akiwa mmoja wao ni al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi alayhi rahmatullah, kama ilivyo katika risala yake Thalathatul Usul, alipofika kuelezea kipande cha pili cha shahada ambayo ni shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, akasema wa ma'naha, na maana yake ta'atuhu fima amar wajtinabu ma anhu naha wa zajar wa alla yu'bad Allah illa bima shara'. Ni ibara iliyobeba mambo mazito matatu ambayo yanafahamisha shahadat anna Muhammadar Rasulullah, ta'atuhu fima amar wajtinabu ma anhu naha wa zajar wa alla yu'bad Allah illa bima shara'. Haya ndiyo mambo matatu yaliyobebwa na shahadat anna Muhammadar Rasulullah. Na mwanadamu yoyote atakayeshikamana na haya mambo matatu tutakayoyaeleza biidhnillah, huyu amedhaminiwa pepo na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu mtume wetu alayhi salatu wassalam asema kama ilivyo katika Sahih al-Bukhari na Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume asema kullu ummati yadkhuluna aljanna, wafuasi wangu wote wataingia peponi, kila umma wangu na wafuasi wangu wote wataingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha asema illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa kuingia peponi, huyu atakuwa amejitakia mwenyewe kutotaka kuingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahabu wakamuuliza, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba haliwezekani, wakamuuliza waman yaba ya Rasul Allah, na nani huyu ambaye kwamba ana akili zake timamu aweza kukataa kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, pepo ambayo kwamba kama alivyoisifia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba ma la ainun ra'at, jicho la mwanadamu halijawahi kuona pepo ya Allah subhanahu. Mtume akawajibu Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yoyote atakayenitii akafata maamrisho yangu akakatazika na makatazo niliyoyakataza, huyu bila shaka ataingia peponi. Wa man asani, na atakayeni khalifu akenda kinyume na mafundisho yangu, akenda kinyume na dini ya Allah tabaraka wa taala, huyu bila shaka atakuwa amekataa kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. واضح؟ فمعنى شهادة أن محمد رسول الله، أسمى الإمام Muhammad بن عبد الوهاب عبارة ya kwanza na sharti la kwanza ili utekeleze hii maana kiukamilifu na uwe mkweli miongoni mwa wale walioshuhudia anna Muhammadar Rasulullah. Yaqulu alulama ta'atuhu fima amar, ni wewe kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika yale yote aliyokuamrisha. Mambo ya wajib ukayatekeleza kwa lazima, na mambo ya sunna ukayatekeleza kadri ya uwezo wako. Allah subhanahu wa ta'ala kutueleza na kutufahamisha ya kwamba kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam na kadhalika kushikamana na maamrisho aliyokuja nayo kuwa ni wajib. Yaqulu Allah subhanahu fi kitabihi al-karim, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na yale yote aliyowaekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hii dini aliyokuja nayo, basi fakhudhuhu, shikamaneni nayo na muyakamate kisawasawa. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala aelezea tena ya kwamba kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kufuata maamrisho yake kuwa ni wajib, lakini kwa lugha ya kinyume asema waman yushaqiqir rasul, na yoyote atakayemkhalifu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamaasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa yeye uongofu, wayattabi' ghayra sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa njia ya masahaba, natija yake Allah yuwasema nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza kule alipotaka kuelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamtia motoni, wasaat masira, na marejeo yake yatakuwa ni mabaya, wal'iyadhu billah. Ila ghairi dhalik min al-ayat al-kathira allati tadullu ala wujubi ta'ati al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Aya ni nyingi sana katika Qur'an ambazo Allah tabaraka wa taala ametuamrisha ndani yake kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika aya nyingine iliyoko katika surat Ali Imran, aya ambayo kwamba maulama wanasema hadhihi al-aya hiya ayatu al-imtihan wa ayatu al-ikhtibar, ni aya ya mtihani ya kumtahini yule mwanadamu, je, ni mkweli au ni mrongo katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika kudai mapenzi ya Allah na kudai mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu hakuna mwanadamu awe ni Muislamu asiwe Muislamu, utakapomuuliza hal tuhibbu Allah, hal tuhibbu nabiyak, aljawabu madha? Aljawabu na'am. Mwanadamu yoyote ukimuuliza wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, atakwambia ndiyo. Wampenda mtume wako, imma ni Muhammad Ama hawa wengine ukiwauliza wampenda Isa, atakwambia ndiyo nampenda. Si mazingatio, sababu kila mmoja yumpenda mtume wake kwa madai ima ya ukweli au ya uongo. Lakin al-ibra, lakini mazingatio, hal yuhibbuka Allah, hal yuhibbuka ar-rasul alayhi salatu wassalam. Mazingatio sio wewe kupenda, mazingatio ni wewe kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akasema Mola wetu kuwatahini wale wa kweli ili wapambauke kutokamana na wale warongo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, Tume akaambiwa na Mola wake subhanahu wa ta'ala, waulize ewe Muhammad na uwaambie, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi kweli mwadai mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi sharti ni moja, ili tujue kwamba je, nyinyi wa kweli au ni waongo. Sharti lenyewe ni nini? Fattabi'uni yuhibbukum Allah, nifuateni mimi, Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika atawapendeni. Katika hii aya, ndugu zanguni Waislam, Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah rahmatan wasi'ah ana maneno mazuri ameyasema chini ya hii aya. Qala hadhihi al-aya al-karima, hii aya hakimatun ala kulli man idda'a mahabbata Allah, yamhukumu kila yule anayedai mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa huwa ala tariqati almuhammadiyya, lakini yeye hayuko katika njia na barabara aliyokuja nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fa innahu kadhibun fi da'wa, huyu mtu atakuwa ni mrongo katika madai yake. Wazi? Wewe wadai wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, sharti Mola wako ankwambia umfuate mtume wake alayhi salatu wassalam. Sasa Ibn Kathir asema hii aya yamhukumu kila yule anayedai mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati huo huo anapodai barabara ya mtume iko upande wa mashariki na yeye atafuta njia gani ya upande wa magharibi, hukumu yake nini? Ibn Kathir alayhi rahmatullah asema huyu bila shaka atakuwa ni mrongo katika madai yake. Wakati gani tutasema kuwa wewe ni mkweli, ya kwamba kweli wampenda Allah subhanahu wa ta'ala? Asema hatta yattabi'a ad-din an-nabawi wa shar'a al-muhammadi, mpaka atakapofuata barabara na njia na dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu atakuwa ni mkweli katika madai yake ya kumpenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni mizani. Yoyote anayedai wampenda Allah tabaraka wa ta'ala au na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sharti nini? Ni amfuate mtume alayhi salatu wassalam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. وهكذا أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام كثيرة جدا، بل كثيرها متواترة. حديث nyingi sana za Mtume Muhammad عليه الصلاة والسلام kadhalika ni zenye kuelezea wajibu wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwemo hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama fi sahihain asema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale yote ambayo kwamba nimewakataza kuweni mbali nayo. Wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, na yale yote ambayo kwamba nimewaamrisha basi yatekelezeni kadri ya nini? Kadri ya uwezo wenu. Naam. Kwa hiyo kipengele cha kwanza, maashara al-ahibba, ni ta'atu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima amar, Maana inayobebwa na shahadat anna Muhammadar Rasulullah ni kumtii na kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam katika yale yote aliyotuamrisha. Ibara ya pili inayobebwa na maana ya shahadat anna Muhammadar Rasulullah ni ijtinabu ma anhu naha wa zajar, kadhalika ni kuwa mbali na yale yote aliyoyakataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ambayo kwamba ameyakemea. Hichi ni kipengele cha pili. Kipengele cha kwanza ni kumfuata Mtume na kumtii juu ya yale yote aliyotuamrisha. Mtume ameamrisha tauhid, watu wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha sisi tutekeleze nguzo tano za Kiislamu na kadhalika tuamini nguzo sita, wa hakadha tutekeleze ibadat ila ghairi dhalika mimma yuhibbuhu Allah subhanahu wa ta'ala, na kila analolipenda Allah subhanahu wa ta'ala na analoliridhia Mola wetu Mtume alayhi salatu wassalam ametuamrisha tuyafanye. Kadhalika kipengele cha pili, Mtume wetu alayhi salatu wassalam ametukataza kutekeleza yale yote ambayo kwamba yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, min ashirki billah walkadhib wa akli riba wa hakadha uquq alwalidain ila ghairi dhalik. Mtume ametukataza mambo mengi sana ambayo yako katika Qur'an na kadhalika yako wazi katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wajibu wako nini? Kukaa na mbali au kukaa mbali na kila alilolikataza Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, wama nahakum anhu fantahu, yale yote aliyowakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam katazikeni nayo. Na kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam kama fi alhadith, hadith Abi Huraira alladhi taqaddama, Mtume alayhi salatu wasallam amesemaje? Waman asani faqad aba, alipoelezea kwamba waja wake wote au wafuasi wake wote ni wenye kuingia peponi. Masahaba wakamuuliza nani hao watakaokataa? Alipoambia isipokuwa yule atakayekataa kuingia peponi, Mtume akasema waman asani faqad aba, na yule atakayeniasi mimi, atakayekwenda kinyume na mafundisho yangu, huyu bila shaka amekataa kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika Mola wetu subhana katika Qur'an aya ya mwisho ya surati An-Nur, Allah yutukemea kwa vikali sana ya kwamba ni haram kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qal falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnah au yusibahum adhabun alim, watahadhari wale wote ambao kwamba watakuwa ni wenye kukhalifu maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, isije ikaja ikawapata wao fitna au adhabu kali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, maashira almuslimin, hichi ni kipengele cha pili. Kipengele cha tatu, kama qala Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, wa alla yu'bad Allah illa bima shara', kisha tekeleza yale yote aliyokuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukakatazika na yote aliyokukataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la tatu, alla yu'bad Allah, asiabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala illa bima shara', isipokuwa kwa yale aliyoyaweka katika sheria yake. Billahi alaykum, ukitekeleza haya mambo matatu yaliyotajwa na al-Imam al-Mujaddid an-Najdi alayhi rahmatullah, Allah subhanahu wa ta'ala atakuchoma.
Yani wewe umetekeleza maamrisho ya Allah na mtume wake, ukakatazika na makatazo ya Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam, kisha ukamwabudu Mola wako kama alivyokuamrisha yeye mwenyewe na kama alivyokukufundisha mtume alayhi salatu wassalam, bila shak utakuwa ni mwenye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hautakuwa ni mwenye kuingizwa motoni, iyadhan billah. Na hichi kipengele cha tatu, ikhwani fillah, kutoabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa yale aliyoyaweka katika sheria yake na sheria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kipengele muhimu sana, ikhwani fillah. Kutomwabudu Allah kwa yale ambayo kwamba hakuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam kama ilivyo katika Sahih al-Bukhari na Muslim, hadith ameipokea Aisha radhiyallahu anha, Mtume alayhi salatu wassalam asema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote atakayezua akavumbua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo kwamba hakuja nalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kitendo kama chile, maneno kama yale atakayoyasema na kuyavumbua, qala alayhi salatu wassalam fahuwa raddun ay mardudun alayhi, ataregeshewa mwenyewe na hatalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika riwaya ya al-Imam Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam asema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote atakayetekeleza kitendo chochote, man amila amalan, amalan nakira fi siyaqi ash-shart fatufidu al-umum, kitendo chochote utakachokitekeleza na utakachokifanya, kitendo ambacho kwamba hakuja nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam wala kukifundisha mtume wetu alayhi salatu wassalam, natija yake nini? Fahuwa raddun, utarejeshewa mwenyewe. Kwa hiyo kipengele cha tatu asema Sheikh, alla yu'bad Allah illa bima shara', asiabudiwe Mola wetu subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa lile aliloliweka katika sheria yake, kwa sababu hii dini imekamilika. Na ndio maana Allah akashurutisha kwetu sisi tumwabudu yeye kwa yale aliyotuwekea katika Qur'an na yale aliyoyaweka mtume wake sallallahu alayhi wasallam katika sunna zake. Mola wetu akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, na siku ya leo ambayo ni siku gani? Siku ya Arafa, ndio hii aya iliteremka. Allah subhanahu asema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, na siku ya leo tayari nimewashakamilishia nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na kadhalika neema zangu nishazitimiza kwenu nyinyi, wa raditu lakumul islam dina, na tayari nimewaridhia kuwa dini ya Kiislam ni dini yenu. Sasa wewe unapokuja ukaleta jambo jipya, ukavumbua jambo ambalo kwamba haliko katika Qur'an, wala Mtume alayhi salatu wassalam hakulifundisha wala hakulifanya wala hakuliamrisha, wewe wataka kuzozana na Allah subhanahu wa ta'ala na wataka kuipinga hii aya inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Maana mimi nikikwambia hili jambo linkamilika, awadh, wewe ukaja ukasema lina upungufu, manake nini? Umenikadhibisha. Mimi nikikwambia hili jambo linkamilika, wewe ukasema bado lataka nyongeza, manake nini? Manake mimi ni mrongo. Sasa wewe wataka kunirekebisha, wazi? Au si mrongo, lakini bado lile jambo lililokwambia limekamilika lina upungufu.
Sasa Allah yuwakwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum. Unapokuja kuongeza jambo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, manake nini? Ya kulazimu, huwezi ukakubali. Pale unapozua katika dini ya Allah, huwezi ukakubali kwamba mimi namkadhibisha Mola wangu, waliyadhu billah. Lakini ya kulazimu wewe kukubali hili jambo. لأن الله جل وعلا يقول اليوم أكملت، وهذا المبتدع يقول ماذا؟ دين الله غير مكتمل. Allah sema nishaikamilisha dini yangu, na huyu mzushi pindi anapozua yuadai nini? Bado dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haijakamilika. Alaysa hadha takdhibun lilQur'an alkarim? Huku ni kuikadhibisha aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi yukadhibu ayatan min kitabillah au harfan min hurufi القرآن أمره عظيم، قد كفره العلماء سلفا وخلفا. Kwa nini usitosheke na yale aliyokukuwekea wewe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa kweli wewe waamini hii dini aliyokuja nayo kiongozi wako na mwalimu wako Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa imekamilika, limadha ziyada fi dini Allah jalla wa ala? Alaysa hadha taqaddum ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam? Je, huku sikumtangulia Mtume alayhi salatu wassalam? Aljawabu bala. Na Mola wetu subhanahu wa ta'ala madha qal? Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msimtangulie Allah na kadhalika msimtangulie Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa wewe unapokuja kuzidisha, maana yake umemtangulia Mtume, maana yake wamkosoa Mtume, maana yake wajaliza upungufu aliyouacha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa hadha khatar adhim. Bal asema al-Imam Malik rahimahullah, man ibtada'a fi ad-din bid'atan yaraha hasana, yoyote atakayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala uzushi, akaona kwamba ule uzushi ni mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala, huyu bila shaka atakuwa amedai ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana katika ujumbe aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni ilzamat, ni mambo ambayo kwamba yawalazimu wale wanaozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ila hawawezi wakakubali. Yoyote anayezidisha katika dini ya Allah tabaraka wa taala, huyu amekadhibisha Qur'an, sababu Allah asema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kadhalika anayezidisha katika dini ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, huyu atakuwa amedai Mtume amefanya khiana. Sababu mimi nakwambia lifikishe hili jambo kama lilivyo. Wewe ukalifikisha robo ama nusu ama kamili kupungua kasrobo, utakuwa umefikisha, utakuwa umefanya khiana. Fahakadha almubtadi' alladhi yabtadi'u fi dini Allah jalla wa ala, fahuwa yaz'um anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam khana hadhihi ar-risala. Yoyote anayezua katika dini ya Allah, akubali akatae, bila shaka atakuwa amedai ya kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Utapata hasara gani pindi utakapokwama na kukomea katika ile mipaka aliyokuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa nini uzidishe wakati kila kitu kiko wazi, zuri liko wazi, baya liko wazi? Qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, al-halalu bayyin wal-haramu bayyin. Kadhalika katika hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam qala, taraktukum ala bayda Lailuha kanahariha. Mtume alayhi salatu wassalam asema taraktukum ala bayda, nimewawacha nyinyi katika dini ambayo kwamba iko wazi, katika barabara nyeupe, haina shaka, haina ghumudh ndani yake, haina misukosuko, iko wazi kabisa. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. Ni wewe tu mwenyewe ukiamua huitaki huitaki, lakini iko wazi. Walihadha Mtume alayhi salatu wasalam akasema la yazighu anha, hatopotea na kuiwacha hiyo njia iliyonyoka, illa halik, isipokuwa ni mtu aliyetaka mwenyewe kuangamia. Wazi? Idhan shahadat anna Muhammadar Rasulullah hiya ta'atuhu fima amar wajtinabu ma anhu naha wa zajar wa alla yu'bada Allah illa bima shara'. Kipengele chingine ambacho nimekiruka ni tasdiquhu fima akhbar, kumsadikisha Mtume alayhi salatu wassalam katika yale yote aliyotupasha habari, yaliyotangulia kwamba kulitokezea kadha wa kadha wa kadha, sisi tumwamini, na yale yatakayokuja kadhalika tumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yawe yaingia katika akili yako au hayaingii, maadam anna alqa'il huwa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fanahnu nusaddiquhu. Ili mradi tu mtume ndiye aliyetamka na ndiye aliyesema, basi sisi tuamini, hata kama akili yako haikubali. Limadha? لأن الله جل وعلا قال وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Katika hichi kipengele cha tatu, ndugu zanguni, hafidhakumullah, kutomwabudu Allah jalla wa ala isipokuwa kwa yale aliyotuwekea mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hichi ni kipengele muhimu sana, kipengele ambacho kwamba wengi katika Waislamu na wengi wanaodai kumpenda mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wamekiwacha leo hii, wakazua, wakaleta mengi ambayo kwamba hakuja nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Nini maana ya kuzua? Ili usichezewe akili yako na mzushi. Kuzua maana yake na bid'a maana yake, kama wanavyosema maulama, hiya at-tariqa fi ad-din. Neno bid'a ni at-tariqatu fi ad-din, ni njia, ni barabara, ni mfumo katika dini, sio katika dunia. Kuna baadhi ya watu ambao kwamba hupenda kuchezea akili za wanadamu, hususan makhurafi. Atakwambia hii chupa ni bid'a, ustadhi, hiyo spika unayozungumzia nayo pia ni bid'a, na hizo feni mlizoziweka katika misikiti yenu ni bid'a. La, almuradu bilbid'a ay fi ad-din la fi ad-dunya. Wazi? Idhan bid'a hiya at-tariqatu fi ad-din, ni njia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mukhtaraa, ni njia iliyovumbuliwa, ni njia iliyozuliwa, ni njia iliyoletwa ambayo kwamba haikuwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Njia hiyo iko katika dini ambayo imezuliwa. Yuqsadu biha, hiyo njia aliyoizua anakusudia at-taqarrubu ila Allah, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja? Ni njia katika dini iliyozuliwa. Makusudio ya hii njia nini? Nataka kujikurubisha kwa Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Lakini hii njia, wasema maulama, walaysa alaiha dalilun min alkitabi wala min as-sunnah, haina dalili hii njia, si katika Qur'an wala katika nini, sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nia yangu lakini nzuri, atuangalie nia yako. Mimi nakusudia kupeleka hii ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haiangaliwi.
Idhan hii ndiyo bid'a. Bid'a nini ndugu yangu? At-tariqatu fi ad-din, ni njia, sio katika dunia, katika dini. Hiyo suruali uliyoivaa haikuwepo wakati wa Mtume. Mtu asikuchezea akili yako kwamba hiyo suruali ustadhi ni bid'a, hiyo simu ni bid'a. Mwambie huo ni uchali na ni ujinga. Bid'a ni njia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyozuliwa. Makusudio yake nini? Kutaka kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii njia haina mashiko katika Qur'an wala katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tawapatia mfano mmoja. Al-Imam Shatibi rahimahullah katika kitabu chake Al-I'tisam, na kadhalika maulama wengine wametaja kisa kama hichi ambacho kilitokea zama za masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Sikizeni vizuri hichi kisa, alafu nyote mtafikiana na mimi kwamba bid'a ni njia inayokusudiwa kujipeleka au ni njia inayokusudiwa kupeleka ibada kwa Allah, lakini hiyo njia haina mashiko katika Qur'an wala sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sura yake ni ibada, sura yake ni kutafuta radhi na thawabu kutoka kwa Allah. Sawa sawa. Naam. Kuna siku moja Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu wa ardhah aliona jambo katika msikiti wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jambo kama lile likamsikitikisha na kumhuzunisha. Akakimbia nyumbani kwa nani? Abdullah ibn Mas'ud. Na hapa tupata faida ndugu zanguni, hafidhakumullah, kwamba mtu yoyote anapoona jambo zito, jambo baya, jambo ambalo kwamba hana uwezo nalo kulirekebisha, lazima awakimbilie maulama, awakimbilie mashekhe kwenda kuwauliza. Alipofika katika nyumba ya Abdullah ibn Mas'ud, akawakuta baadhi ya watu wamekaa wanamsubiria. Akawauliza, akharaja Abu Abdurrahman, ashatoka Abu Abdurrahman? Qalu la wa nahnu fi intidhari, sisi kadhalika tumsubiria yeye atoke. Akajumuika pamoja na wao. Alipotoka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu an, Abu Musa akamwambia, ya Aba Abdurrahman, nimeona jambo katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo ambalo kwamba halikubaliki. Abdullah ibn Mas'ud akamuuliza, wama hu, jambo gani hilo? Hakumwambia, atakalione yeye mwenyewe kwa macho yake. Wazi? Na Waarabu wasemaje, laisa al-khabar kalmuayana, mtu anapokupatia wewe habari haitokuwa na uzito kama vile utakavyoona lile jambo mwenyewe na lile tukio wewe mwenyewe. Akamwambia, in ishta fasatara, kama Allah atakuandikia uhai katika umri wako takwenda kuliona. Wakatoka wote kuelekea katika msikiti wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walipofika, Abdullah ibn Mas'ud akaona makundi kadhaa katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kila kundi wamekaa duara hivi. Sasa katika kila kundi ndani yake kuna mtu mmoja ambaye anaongoza lile duara. Walikuwa wakifanya nini? Wakisoma maulidi? La. Walikuwa wakisoma khitma? La. Yule kiongozi alikuwa akiwaambia kabiru mia, semeni Allahu Akbar mara 100. Wale jamaa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar mpaka mara 100. Wakimaliza yuwaambia sabbihu mia, subhanallah, subhanallah, subhanallah mara ngapi? 100 mpaka ziishi. Halilu mia, semeni la ilaha illa Allah mara 100. Abdullah ibn Mas'ud akakasirika na akawakemea hapo hapo, Na kuambia ni jambo gani hili mnalolifanya na uzushi gani huu mnaouzua. Leo hii ukimwambia mtu hili jambo liate usilifanye, ni haram, ni bid'a, salala, kumswalia mtume kuwa haifai. Unaona akili hawa walikuwa wakifanyaje? Wakimsabih Allah, wakisema Allahu Akbar, matezo ni ibada, ni ibada, lakini nini? Si katika mfumo aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akastaajabu sana Abdullah ibn Mas'ud, akamwambia nini? Hawa hapa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mutawafirun, wako wengi, tena wako hapa hapa Madina. Bimaana, kwa nini msiwaulize ikiwa hili jambo lafaa au halifai? Hizi hapa nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hata hazijachaka, hazijaanza kupasuka pasuka. Akimaanisha nini? Mtume ankufa jana na juzi, na hivi hapa vyombo vyake bado viko vile vile, havijavunjika. Akawaambia maneno mazito, imma nyinyi muwe katika muongozo zaidi ya ule muongozo aliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hilo haliwezekani, au antum muftatihu baba dalala, au muwe nyinyi ni watu ambao kwamba mwataka kufungua mlango wa upotevu. Wakaruka, ya Aba Abdurrahman. Sasa sikiliza, wallahi ma aradna illa alkhair, wallahi hatujakusudia isipokuwa khairi. Na haya ndio majawabu ya nani? Ya mubtadi'a, watu wazushi kwambia sisi hatujakusudia isipokuwa nini? Hatutaki isipokuwa khairi, isipokuwa thawabu na kumridhisha Allah. Mjibu atakayekukwambia maneno hayo, majawabu aliyoyatoa Abdullah ibn Mas'ud, akasema wa kam min muridil khair lan yusiba, ni wangapi wanaotafuta khairi lakini hawaipati. Kwa hiyo ibada ili ikubaliwe ni lazima iwe na nini? Ikhlas. Na jambo la pili, mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tutarejea tena, nini maana ya bid'a? Bid'a ni at-tariqatu fi ad-din, ni njia katika dini, yani wewe wataka kufanya ibada mukhtaraa, njia hiyo imevumbuliwa. Naam, yuqsadu biha, yakusudiwa hiyo njia at-taqarrubu ila Allah, kujikurubisha kwa Allah, lakin walaysa alaiha dalilun min alkitab wala min as-sunnah, haina dalili. Sasa wewe niambie, kule kukusanyika duara, semeni Allahu akbar, ina dalili? Haina dalili. Kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa njia ambayo kwamba hufanywa katika hizi zama zetu, ina dalili? Haina dalili. Kusoma Qur'an kwa njia walioivumbua wao ina dalili? Haina dalili. Kwa hiyo akawakemea Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa arda. Wazi. Kwa hiyo hakuna kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitazama ndugu yangu Muislamu, ukhatari ulioko katika kuzua ndani ya dini ya Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam, wallahi kama una akili timamu utaachana na uzushi. Tawatajia baadhi ya mambo. Hatari ya kwanza, usijipatie tabu. Haya yote unayoyafanya yote utarejeshewa mwenyewe, hayakubaliwi kabisa. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote atakayefanya matendo ambayo hayako katika dini na mfumo na njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo hilo utaregeshewa mwenyewe. Hakuna mchaji Mungu kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna anayempenda Mola wake kama mtume wake alayhi salatu wassalam. Au la kulifanya hilo nani? Mimi, wewe ama mtume wetu Al-Mustafa alayhi salatu wassalam? Akili huna ya kutumia kama huwezi soma Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akili ya kuzaliwa hatuwezi tukatumia.
Abu Bakar radhiyallahu anhu wa arda, na kina Umar, Uthman, Ali, wa hakadha sairu sahaba na masahaba wengineo. Nani ambaye kwamba yumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliotoa mali zao na nafsi zao na roho zao? Masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hili jambo hawakuliona, uliona wewe na yule alilolianzisha ambaye kwamba ni Mshia, Fatimiyun al-Ubaidiyun. Ma hakadha ayuha nnas, tusichezewe akili zetu na hawa wazushi. Ndugu zanguni Waislamu, rasilimali yako kesho siku ya Kiyama ni matendo yako mema, al-a'mal as-saliha. Na matendo hayawi mema mpaka ndani yake kupatikaniwe nini? Ikhlas, tauhid, umfanyie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na kadhalika hayawi mema mpaka ndani yake kuwe na nini? Mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ila utaregeshewa mwenyewe matendo yako. Wewe uko tayari rasilimali yako, watarajia mema mbele ya Allah, watarajia thawabu kesho mbele ya Allah, yote ulioyazua utupiwe nayo mbele ya uso. Nani anayetaka mambo haya? Dini iko wazi. Allah subhanahu wa ta'ala qal ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fateni yale mlioteremshiwa kutoka kwa Mola wenu. Tunteremshiwa nini? Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya uliokuja nayo yanteremshwa na nani kama si Iblis na shayatin al-ins wal-jin? Hakuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fantabihu maashara almuslimin. Hatari ya pili, mwajua siku ya Kiyama wanadamu wakisubiria hesabu kutoka kwa Mola wao Jalla wa Ala, jua litafanyaje? Jua litateremshwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam miongoni mwa mambo aliyopewa na Mola wake nini? Ni haudh. Waumini watakwenda kunywa katika birika la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maji yaliyosifiwa na Mtume, matamu kuliko asali, meupe kuliko maziwa, yana harufu nzuri kuliko misk. Haya maji yoyote atakayezua katika dini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hanywi. Uko tayari? Mtume sallallahu alayhi wasallam ataona baadhi ya wafuasi wake wafukuzwa kwa kuwa ni mwenye huruma. Atamlalamikia Mola wake kumwambia, ya Rab, ashabi, ashabi, jamaa zangu, wafuasi wangu. Allah atamwambia nini Mtume alayhi salatu wassalam? Achana nao, ma tadri madha ahdathu ba'dak, we hujui ni mambo gani walioyazua baada ya kufa kwako. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mimi nitawauliza swali jamaa la kiakili. Una mzazi wako wewe ambaye daima yeye wakupatia miongozo na masharti, na yeye hufurahi pindi utakapoyatekeleza yale maagizo aliyokupatia. Hivi wewe siku moja uje ukhalifu yale maagizo, na wewe wajua mzazi wako hataki upungufu wala hataki ziada, uje umkhalifu, uje upunguze ama uje uzidishe, atakupenda kweli? Au hiyo ni alama ya kumpenda babako? Si alama ya kumpenda babako. Sasa vipi wewe udai wazua katika dini ya Al-Mustafa alayhi salatu wassalam, kisha wewe wadai mapenzi yake? Utakuwa na ukweli hapo? Hakuna ukweli, ikhwani fillah. Na musidanganywe ndugu zanguni, Allah wahifadhi kutokamana na bid'a na khurafat na khuzabalat. Alama za kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam tumewekewa na maulama. Chukua baadhi yake. Alama ya kwanza ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lolote unalolifanya, hili Mtume alilifanya, hili Allah ameliamrisha, utakapolifanya kwa njia na mfumo ule ule aliokufundisha mtume wako, hiyo ni alama ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alama ya pili, ad-difaa' An sunnatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa an irdihi wa an dinihi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ni kumtetea mtume wako sallallahu alayhi wasallam, kutetea sunna zake, kutetea heshima yake na kadhalika kutetea dini yake pindi watakapojitokeza watu kuipotosha ile dini ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa wewe unapomnusuru mtume wako na kuinusuru dini yake na sunna zake, hii ni alama ya kumpenda mtume wako salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Alama ya tatu, kathratu sala alayhi, ni kukithirisha kumsalia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walakin bitariqa allati allamana iyaha. Walakin, ongeza hiyo ibara, lakini kwa njia aliyotufundisha mtume sallallahu alayhi wasallam, si kujikusanya na kuanza kukata viuno na kupiga matari ndiko kumsalia mtume. La, si njia aliyotufundisha mtume alayhi salatu wassalam. Kumsalia mtume wadhih, ukitaka shortcut, Allahumma salli wa sallim ala nabiyika Muhammad. Ukitaka ile as-sala al-ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, paka mwisho. Wazi? Natija yake nini? Faida yake nini? Mtume alayhi salatu wasalam, kama inda al-Imam Muslim qal, man salla alayya wahidatan salla Allahu alayhi ashara, yoyote atakayenisalia mimi sala moja, hii sala ni kwa mfumo aliyokukufundisha Allah, atakusalia mara ngapi? Mara 10. Wazi? Hizo ni alama za nini awadh? Za kumpenda mtume. Chukua alama za kutompenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata akidai wampenda mtume, ukiona hizi alama kwake yeye, ujue ni adui wa kwanza wa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Al-alamatu al-ula, al-ghulu fi haqq an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa raf'uhu fawqa manzilatihi al-bashariyah, ni kuchupa mipaka na kumnyanyua mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumpandisha daraja juu ya ile daraja aliyowekwa na Mola wake alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea daraja yake aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, madha qal? La tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, musinisifu na musichupe mipaka katika kunisifu kama walivyofanya nani? Manasara. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam, madha, angalia mjue maadui ya hawa watu ambao wachukia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume asemaje? Innama ana abdun, mimi ni mja, yani mimi kama nyinyi sote wanadamu. Wao wakwambia nini? Qatalahumullah basharun la kalbashar, mwanadamu lakini si mwanadamu, nani? Jini. Mtume asema innama ana abdun, mimi ni mja. Kisha yuwakwambia wewe na mimi, faqulu, semeni abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama wanasema pale aliposema innama ana abdun, mimi ni mja, ay la yu'bad, haabudiwi. Mja yuabudiwa, anayeabudiwa nani? Ni muumba wa wale waja ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rasuluhu, na ni mtume wa Allah, ay la yukadhab, hakadhibishwi. Wazi ya jamaa, hiyo alama ya ngapi? Ya kwanza. Alama ya pili ya kumjua mtu ambaye kwamba hampendi mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni alibtida'u fi din, ni kuzua katika dini ya mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Limadha? Lianna alladhi yabtadi'u fi dini Allah wa dini rasulihi alayhi salatu wassalam fahadha yadda'i anna ad-din naqis, liajli hadha huwa jaa liyukmila ma naqasa min hadha ad-din, kwa sababu yoyote anayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na dini aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam, huyu bila shaka atakuwa yuadai hii dini ina nini? Ina mapungufu. Kwa hiyo lazima niongeze jiwe nzibe lile pengo, nipake na simiti nimalize. Na Mtume alayhi salatu wassalam madha qal? Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Alama ya kwanza kuvuka mipaka. Huwezi ukamvukia Mtume sallallahu alayhi wasallam mipaka kisa na mkasa eti wampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Wewe waweza ukaona mapenzi kama aliyokuwa nao Abu Bakar radhiyallahu anhu wa arda, huwezi ukaona nao. Sasa wewe unaposema Mtume alayhi salatu wasalam basharun la kal bashar, Abu Bakar hakuitakidi hivyo. Ama wewe uitakidi Mtume alayhi salatu wasalam yajua ghaibu, wewe wampenda Mtume kweli? Na Mola wako yuwakwambia, amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambie wewe, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa man illa Allah. Waambie ewe Muhammad, hakuna anayejua ghaibu mbinguni na ardhini isipokuwa Allah. Na yale yote aliyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na ghaibu ni wahi ameteremshiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wewe waje wasema wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalami, miongoni mwa ilmu au sehemu katika ilmu ya Mtume ni ilmu al-lawhi wal qalam, yani kujua ghaibu yote, kwamba Mtume wajua huwa ataingia peponi, huwa ataingia motoni, huyu kadha, huyu kadha. La, ama kuitakidi kwamba Mtume ana uwezo wa kukutatulia wewe matatizo yako, kukusamehe wewe madhambi, kullu hadha ghuluwun fi haqqi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yote haya ni katika kuchupa mipaka na kumvukia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam daraja aliyopewa na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wazi? Kwa ndugu zangu ni Waislamu, hii ni mukhtasar na maelezo mafupi ya shahada anna Muhammadan Rasulullah, ta'atuhu fima amar, kumtii Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika yote aliyotuamrisha, wa tasdiquhu fima akhbar, na kumsadikisha yeye yale yote aliyotupatia sisi habari, wajtinabu ma anhu naha wa zajar, na kuwa mbali na kukatazika na yale aliyoyakataza, wa alla yu'bada Allah illa bima shara, na kutomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa yale aliyoyaweka katika sheria yake. Wazi. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu.